Wote inafurutwa kwa. How are you feeling? Eh?
I'm feeling this hand is paining.
This hand is paining. I'm going to root it out. You hear pain cutting you at once. What are you feeling now? Are you healed?
Yes, I'm okay.
Yeah, okay. Yeah, God has healed you.
Ni kipindi cha ukombozi naye mtumishi wa Mungu Apostle Sword.
Kwa tumbo yako hapa chini unasikianga uchungu mwingi. Ni kweli ama ni uongo, mami?
Kweli.
Bwana niambia nikuombee nikutoe kile kinakusumbua na nifungulishe kile kipawa chako ili kifanye kazi na Mungu wa mbingu atakutendea. Mama, kuja unisalimie na mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Mami, unaitwa nani? Yeah?
Yunita.
Yuna?
Yunita.
Yuneta. Yuneta, nitakuombea sana. Wewe ni mtu unapenda Mungu sana. Naonyesha kwamba wewe ni muotaji wa ndoto na ukiota kitu kinakunyaga kinatendeka. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Kile ambacho kingine ninaambiwa ni Yuneta ya kwamba ukipata pesa vile zinatawanyikanga wewe ujuangi.
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo? Bwana niambia kwamba nikuombee na Mungu wa mbinguni atakutendea makubwa na atakutendea maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya mami, kuja nisalimie na mkono yako. Bwana Yesu asifiwe. Naambiwa na Mungu nikufungulishie anga ya ndoa yako maana iko na giza mingi. Mzee wako ako wapi, mami? Mzee ako wapi? Hayuko karibu. Mama, nimeonyeshwa nikiwa hapa, nimekuangalia namna hii, nikaona anga yako imejaa giza, anga yako ya kuolewa. Huwezi ukaolewa kwa saa hii kabla hiyo giza haijaondolewa, na hata ukiolewa huwezi ukakaa na mwanaume. Nimeonyeshwa na Mungu kwamba ulikuwa umeolewa, lakini mzee wako mkakuja mkakosana na mkawachana. Ni kweli ama ni uongo, mami?
Kweli.
Ni kweli. Bwana niambia kwamba nikuombee nikufungulishe, maana kile kinakukula kiko kwenye nyumbani kwa gate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bila shaka, maana naona kuna watu ambao wanasema kwamba watasimamisha mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongea na serikali ya eneo hili, nikitembea mahali ni mpaka nijulikane kama niko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimesikia kwamba kuna brother ameuliza kama tuko na license, tumejulikana mpaka na serikali kama tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ni Apostle Sword, nyinyi ndio niko wageni kwenyu, mimi najulikana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Soweto ndio ninaweza nikaingia kama mgeni, lakini mahali kwingi sana Apostle Sword anajulikana. Wengi wameniona katika matelevision nikitabiria watu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wakinisikia kwa redio wanasemanga napigianga watu simu ama napanganga na watu. Wewe hao watu nimetabiria mahali hapa, mimi ninawajua.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niombe pia kwa ajili ya dada huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mami, kuja nisalimie na mkono wako. Huyu mama ni mama mwenye bidii sana, lakini pesa akipata roho ingine namwambianga apeleke kwa pombe. Mami, ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Nitakuombea mama, na hiyo roho itakuondokea, maana onyesha ya kwamba ni mke wa ngoo yako alisababisha kile, kwa sababu wewe uko na nyota kubwa ili waikamata na waiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba kitabu cha Isaya sura ya kwanza mlango wa 18 aya, njooni tusemezane kwa pamoja, hata kama dhambi zenyu ni nyekundu kama bendera zitaoshwa zikawa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba dhambi zenyu kama ni nyekundu kama damu zitaoshwa zikawa nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko pale chini imeongezea na kusema mstari wa 19 ya kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu wa Kayole, ukikubali na kutii Mungu, ukikubali kuitanishwa na Jehova, haleluya. Maandiko yananiambia utakula mema ya nchi. Mungu anaitana anasema, njooni tusemezane kwa pamoja, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, zitaoshwa zikawa nyeupe kama theluji. Mkikubali mtakula mema, mkikubali mtakula mema ya nchi. Maandiko yananiambia ya kwamba utakula mema ya nchi. Angalia mwenzako mwambie utakula mema ya nchi.
Utakula mema ya nchi.
Amen. Hivi punde umesikia kuhusu vita ya Ukraine na Russia. Bwana Yesu asifiwe. Ukasikia ya kwamba watu wa Iraq wameingilia, wasaidie. Watu wa Iraq wameingilia, wasaidie Russia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati Iraq.
Ukraine, umesikia watu kama wa China wameachilia na wao wasaidie Russia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani dunia ni kama imeisha, watu wanainukiana, dunia ni kama imeisha. Ingieni kanisani msaidike. Maandiko yanasema kitabu cha Hagai sura ya 2 mlango wa 6 ya kwamba ni kitambo kidogo, na mimi nitatingisha nchi kavu, na mimi nitatingisha bahari, na vitu vyote ambazo zilitamaniwa na mataifa zitakuja. Wewe ambaye umeingia kanisani, wewe ambaye unasema kwamba nitaanza kwenda kanisa, maana mimi huwa siendi kanisa, utafanya Mungu atingize mbingu na awachilie mazuri kwa maisha yako, awachilie baraka kwa maisha yako. Maisha ya kutafuta kazi bila kupata sio maisha yako. Unasikia nikuambie dada na ndugu mpendwa, ya kwamba hayo maisha unafanya kazi kubwa kama ndovu, lakini unakula kidogo kama mende. Hayo sio maisha yako. Nimetuma na Mungu nikuambie, hayo sio maisha yako. Inua mkono wako, sema nakataa hiyo. Sema nakataa hiyo. Mchawi aliinuka akakukamata, maana wewe uliondoka kanisani, akakurushia magonjwa, akakurushia uchawi. Wengine wamerushiwa ukimwi, wanatembea na madawa za ARV na bado umekataa Mungu. Yaani shetani alikurushia mateso, shetani alikurushia kuhangaika. Uko Nairobi kila kitu ni pesa, lakini wewe pesa zinapitianga kwako kama highway. Nasikia pesa zinapitianga kwa mikono yako kama highway. Nimetuma na Jehova nikuambie ya kwamba unapaswa kuwa serious na mambo ya Mungu, unapaswa kuwa serious na mambo ya kanisa ili maisha yako ibadilishwe. Maana Mungu amesema mkikuja kanisani, nyinyi mkikuja tusemezane, na kusemezana ni pale ndani kanisani, mtakula mema ya nchi, mtakula mema ya nchi. Wengine mnapelekwa ndeji siku ya kanisa, na hiyo ndiyo maana ndoa zimefungwa, na zile ndoa zinapatikana zinakuwa ni ndoa za kutoana machozi. Mungu anasema badilika, Jehova anasema badilika, Jehova anasema mgeukie, Mungu anasema nigeukie. Maandiko yananiambia nigeukieni na mimi nitawageukia. Nasema Bwana wa mabwana, mgeukie Jehova, uwe mtu wa kanisa. Wakati vita zinaendelea, wakati mataifa yanainukiana, wakati mambo mabaya imesomba dunia, mgeukia Jehova akubadilishe. Kama unaamini, piga Yesu nduru. Inua mikono yako juu vizuri, inua tu mikono yako juu vizuri, sema: Bwana Yesu, nikumbuke niko mahali hapa.
Yesu, Nikumbuke niko
Unapokumbuka wengine, Jehova nikumbuke, maana niko mahali hapa.
Unapokumbuka wengine, Jehova Maana niko
Nahitaji kukumbukwa na wewe, nahitaji kukumbukwa na wewe.
Nahitaji Nahitaji
Jehova nikumbuke, nikumbuke Jehova, nikumbuke Bwana mama Bwana, nikumbuke mtakatifu wa Israeli, nikumbuke uliye simba la Juda.
Jehova nikumbuke Jehova, nikumbuke nikumbuke Bwana, Nikumbuke.
Kuanzia sasa nibadilishie maisha, na ni katika jina la Yesu naomba nimeamini.
Kuanzia sasa Na ni katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini.
Brother, kuja nikusaidie. Wewe tu kijana mdogo, kijana mdogo, kuja nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Brother, waitwa nani? Leta maiki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Mungu nisaidie huyu kijana, ya kwamba alikuwa mwerevu sana katika klasi, na wakati alikaribia kumaliza mambo yake ya masomo ikaanza kwenda chini. Brother, ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Mungu ananiambia kwamba nikufungulishie nyota yako, maana nyota yako ilikamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Brother, umesoma mpaka wapi?
Four.
Form 4. Class 4. Bwana Yesu asifiwe. Naona maisha yake ilikamatwa. Wakati anaendelea hivyo ndivyo alizidi kwenda chini, akaenda chini mpaka masomo akawacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananiambia nikufungulishie nyota yako na usikufe moyo, maana nyota yako haitazuiliwa.
Ango yako alifanikiwa kuzuilia masomo yako, lakini hatafanikiwa kuzuilia nyota yako kuangaza na kuendesha magari. Mungu amekupea pick up na Mungu amekupea gari zingine mbili ndogo na amekupea plot tatu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni hali yako ukumbuke, maana mimi hata kile naambiwa rohoni sikikumbuki. Brother, kuja unisalimie na mkono wako. Wewe tu kuja unisalimie. Brother, waitwa nani?
Naitwa Donald.
Donald. Donald, naambiwa na Mungu ya kwamba nikuombee shida ya kazi. Maana yale maisha umekaa ni ya kuhangaika, sio maisha yako. Umekaa katika maisha ya kutafuta kazi na uipatangi. Ni kweli ama ni uongo, brother?
Ni kweli.
Unaniambia kwamba nikuombee nikutoe katika yale maisha unaishi, na Mungu wa mbingu atakufungulishia. Kuanzia siku ya leo maisha yako itabadilika.
Amen.
Unaamini Mungu kana kwamba itatendeka?
Itatendeka, naamini.
Bwana Yesu asifiwe. Mami, kuja unisalimie na mkono wako. Huyu naye ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mama, kuna kitu naambiwa na Mungu ya kwamba wewe ulikuwa unaonyeshwa ndoto, ulikuwa unaonyeshwa mambo na Mungu, mami. Alafu akaenda kile kioo chako kikaanza kuingia giza giza, ikawa unaona mambo kwa njia ya kung'ang'ana. Mama, ni kweli ama ni uongo?
Hiyo ni kweli.
Mama, Mungu ananiambia nikufungulishe kipawa chako na hakitaweza kufungwa tena. Maana watu hawataki ukitumika, watu hawataki ukitumika. Mami, kitu kingine naambia ya kwamba wewe ulikuwa na pesa mingi, lakini siku hizi vile mambo ya pesa zako zimetawanyika, hata wewe hujuangi. Ni kweli ama ni uongo, mami?
Hiyo ni kweli.
Inua mkono wako juu vizuri. Baba, ni asante Mungu wa majeshi, saidia mama huyu Jehova. Saidia mami huyu Jehova Jireh. Shika talabuna, sidia kaduni barina, siki talabina babeshia. Amen. Mama, kuja nikuombee hiyo tumbo yako. Ndio ya kwamba nisipokuombea utafanyiwa operation. Inua mkono juu. Baba, ni asante Mungu wa mbingu, Mungu wa ahadi. Laini yako cha yako master katika laibuba iko redemption katika terminator. Wewe ni mwenye uwezo na mamlaka. Jifunue na ujidhihirishe. Jitukuze ufalme uishie milele. Kwa jina la Yesu naondoa upanga ya operation. The mighty name of Jesus. Amen. Mami, kuja hapa, shida ya ndoa. Kuja hapa nyuma na umeshika mtoto mdogo. Ya kwamba nikuombee shida ya ndoa. Mami. Bwana Yesu asifiwe. Mama, naambiwa nikuombee shida ya ndoa. Mzee ako wapi? Na kuombea Mungu akutendee. Mama, naambiwa nikuombee shida ya ndoa. Maana wewe umelia sana sababu hii ya shida ya ndoa. Tangu upate mtoto huyu hauna amani. Ni kweli mami ama ni uongo? Inua mkono juu. Baba ameniambia nimwombee shida ya ndoa na sijui ni nini Mungu wangu umeona kwa maisha yake. Rikatala bona setela bebebezina santo la benia kodeshia. Nimefungua mzee wake mahali alipo. Lakini nimefungua mzee wake. Shaka tu labina babena setela bona katuli bazinia. Amen. Na maana mami naambiwa wewe nitafute nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Maana naambiwa kwamba baba ya mtoto wako alichukuliwa na mwanamke mwingine na ikauma sana, lakini Mungu wa mbinguni atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Nitafuata hiyo laini. Mami, nisalimie na mkono wako. Usalimia nabii ni baraka, hakuna kitu na kuitisha. Mungu amenibariki. Songea hapa karibu nami. Bwana Yesu asifiwe. Mama, nataka wewe nikuombee. Mama, unatafutanga pesa kuanzia asubuhi mpaka jioni, mami, lakini wewe pesa yako ikusanyikangi ikafika level ya kukusaidia. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Mama, nitakuombea.
Amen.
Maana Mungu ananiambia ya kwamba hata pesa za kulipa nyumba unazungukanga hiyo mwezi mzima, na pesa ya nyumba mara mingi hukosekana. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Inua mkono juu. Baba, ni asante, mtoe katika maisha haya ya chini, upeleke katika maisha ya juu. Jehova, mtoe katika maisha ya chini, peleke katika maisha ya juu. Thank you Jesus. Amen. Mami, nisalimie ule na ule umebeba kikapu. Mama, naambiwa niombe kwa sababu ya uzao wako na mwili wako pia. Unasikianga namna gani kwa tumbo yako, mama?
Tuseme ni ngazi, kula kitu.
Eh?
Kula kitu ngazi.
Ukikula kitu unasikianga ngazi. Naambiwa na Mungu nikuombee nikutoe hiyo shida. Na jambo ingine, uzao wa tumbo wako umekamatwa usije ukakusaidia. Mungu ananiambia kwamba nikufungulishie uzao wa tumbo yako. Uko na watoto wangapi? Watano. Wanafanya kazi?
Hawajapata kazi.
Hawajapata kazi. Wamekamatwa wasije wakakusaidia. Mami, unaamini? Inua mkono juu vizuri. Baba, ni asante Mungu wa mbingu, Mungu wa ahadi.
Nainua dada huyu mikononi mwako na mfungulia watoto wake wamsaidie. Jehova, na nimeshika mateka utawala wa giza katika tumbo yake, utawala wa mapepo katika tumbo yake. Shanto labina siti labineshia. Thank you Jesus. Mami kuja mama, msichana mdogo kuja nikusaidie. Msichana unaitwa nani?
Rose.
Eh?
Rose.
Rosi, nitakuombea. Rosi, jambo moja ambalo ninaambiwa ni Rosi, ukiwa umesimama mara mingi ukitembea ama ukikaa kwa nyumba peke yako unasikianga ni kama kuna mtu hapo nyuma yako. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Uonga mingi kama kuna mtu amekuzunguka. Ni kweli ama ni uongo mami?
Ni kweli.
Naambiwa na Mungu nikuombee. Jambo ingine, kuna roho inakushikanga kutetemeka. Au unaweza kuwa umesimama ukasikia kitu kama kutetemeka imekufahamia. Ni kweli ama ni uongo mami?
Ni kweli.
Naambiwa na Mungu nikutenganishe na zile maroho, maana hizo maroho ndio zimekamata anga yako ya kifamilia, usije ukakaa kwa mwanaume. Mami, mzee ako wapi?
Niko kazi.
Eh?
Niko kazi.
Mikosi kila wakati kwa nyumba.
Mm.
Huyo kupitana kila wakati mpaka vita iko ndani ya nyumba.
Eh.
Wanasema atakusaidia. Inua mkono juu vizuri. Baba, katika jina la Yesu nakupa sifa na kutukuza kwa ajili wewe ni Mungu. Umemwonekania dada huyu mpaka ukamleta baba yangu mkubwa akakaribia mahali niko. Wewe ni Simba wa Yuda na zaidi yako hakuna mwingine. Wewe ni tegemeo na kimbilio ufalme wa Israeli. Hii ndoa nimeondoa vita katika jina la Yesu. Amen. Mama, kuja nikusaidie. Nataka niwapee unabii wenyu maana sio ripoti yangu. Mungu amenituma. Mama, naambiwa nikufungulishie nyota yako ya ndoa na nyota yako ya kazi. Mama, hata ukianza chochote wewe huwa kifaulu. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Naambiwa na Mungu nikufungulishe na Mungu atakusaidia. Eh? Jambo ingine, anga yako ya kifamilia iko na giza kubwa sana. Wewe huwezi ukakaa kwa mwanaume. Mzee wako ako wapi?
Kangemi.
Eh?
Kangemi.
Ako Kangemi. Na wewe uko wapi? Na wewe uko Kayole. Inua mkono juu niunganishe hii ndoa. Naonyeshwa giza kubwa sana, hawezi akakaa kwa mwanaume. Funga tu macho yako mami. Baba, ni asante Mungu wa mbinguni, everlasting King of all the glory. Wewe ni mwenye uwezo na mamlaka, mwenye ukuu na utukufu. Zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Wewe ni tegemeo na kimbilio, msaada wa karibu wa Yesu Kristo. Damu ya Yesu imfunike, nimefuta mzee wake na kumletea. Katika jina la Yesu tumeomba, tumeamini. Kwa hiyo nimerudisha mzee wako na nimekupea kazi katika jina la Yesu Kristo. Brother, kuja tu nisalimie na mkono wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Nataka niombee huyu brother, naona ako na nyota kubwa sana.
Amen. Nilikuwa huko juu nikakuona.
Ukaniona.
Yes.
Nataka nikuombee.
Ni uniombee niache pombe.
Unaona huyu brother ni tajiri mkubwa.
Yes. Si ndio?
Nimeona Mungu anakuja kukupea ploti 3.
Lakini bibi yako amepotea tu hapa.
Bibi yako atakuja. Inua mkono wako juu vizuri tu.
Amepotea tu hapa.
Elekeza mkono sasa tumwombee. Baba, ni asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya brother, namfungulishia baraka ya pesa.
Sisi akuja.
Namfungulishia hata mke wake akarudi Redeemer my father.
Ama ni aje?
Roho ya kufunja ndoa nimeondoa. Mkomboe na mfungue. Kwa jina Yesu tuomba tumeamini.
Amen.
Amen. Tukaribieni karibu, nataka niombe maombi ya mwisho.
Bibi yako amepotea.
Nibarikishe kila mtu ili tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Karibia tu nibarikishe. Kama umesikia sauti ya nabii, kuja nikuombee tu. Mimi si lazima nikakutabiria hapa. Utanitafuta. Kuja tu nikuombee. Wengi wanatafuta kuona Apostle Sword. Na wewe unashangaa na kuita mpaka uko kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye anakuanga na tamaa sana kuweka biashara kubwa. Lakini wakati ameanzisha mambo ya biashara huwa inakwama. Baba, nimefungulisha hiyo nyota ya biashara. Baraka kubwa nimefungua. Thank you Jesus. Amen. Tusongee karibu, nataka tuombe maombi ya mwisho. Baba ni asante. Songea niombe maombi ya mwisho tafadhali. Nikubarikishe. Ninene kitu itasaidia familia yako. Wewe utaniona siku nyingine siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu ameniruhusu, neema kubwa imenifungulia kuingia kwenye Kayole. Na kesho nitapea watu unabii wao. Bwana Yesu asifiwe. Brother, kuja nikusaidie tu. Siwezi maliza kama sijakusalimia. Nisalimie tu ndugu yangu. Huyu brother.
Amen.
Brother unaitwa nani?
Naitwa James Mbuvi.
James Mbuvi.
Yes, sir.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu mkubwa sana mnamuona hapa. Nyota yake ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naambiwa na Mungu nifungulishe anga yako ya pesa. Nyota yako ya pesa. Wewe unapatanga pesa lakini kukusanyika kwa mkono zikafanya kitu kikubwa ni ngumu. Hiyo jambo umeona brother?
Kidogo tu.
Inua mkono niombee basi.
Baba ni asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya brother umeniambia nimsaidie na nimfungulishe. Ni milionea aliyekamatiwa nyota yake. Nimeifungua nikumbuke. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Inua tu mkono juu vizuri. Baba ni asante Mungu wa majeshi kwa hao watu wa Kayole umewaleta hapa. Mungu wangu na baba yangu, nakushukuru na kupa sifa kwa sababu yao umewaleta kwa sababu zako. Ndani naomba ukawasaidie, wabariki baraka zako na baraka za kweli. Vile wameinua mikono zao juu, wamekwisha kunipokea katika Kayole hii. Nami nimewanenea watoto wao wakabarikiwe na wakafanikiwe. Mahali watoto wao walipo wabarikiwe na wafanikiwe katika jina la Yesu Kristo Bwana. Nimebarikisha uzao wa tumbo za wamama hawa, nimewabarikishia biashara zao kama nabii na mtume uliyenipaka mafuta. Mungu wangu, nimebarikisha baraka zao, nimebarikisha biashara zao, nimebarikisha oh my Father baraka zao, biashara zao nimezibariki Bwana. Uzao wa tumbo zao nimebarikisha, kazi ya mikono yao nimebariki Bwana. Pasitoke mtu hapa alalamike na shida ya pesa ama shida ya kazi. Jehova, wakumbuke watu hawa ambao wamenikubalia kukua mahali hapa. Jehova, bariki mpaka kijana mdogo aliyetupia stima. Mungu wangu na baba yangu, mfungulie milango, mfungulie milango ya baraka, mfungulie milango ya maendeleo katika jina la Yesu Kristo. Jehova Jireh, hata wale wametukubalia kukaa nje ya ploti yao, Mungu wangu na baba yangu, wabarikishe wasikose, Mungu ishie milele Mesia nani wanachohitaji wasikose, mfalme ishie milele. Jehova, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni kimbilio na tegemeo, msaada wa karibu Bwana. Bariki kila mmoja amenisikiza Jehova, hata wale wako ndani ya manyumba zao wabarikishe Mungu wa Israeli, hata wale wameshindwa na kukaribia wabariki Mungu wa maajabu, wafungulie milango, wafungulie njia za pesa, wafungulie njia za baraka, wafungulie njia za maendeleo, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba, aliye mkombozi, kwa sote na tumeamini. Inua mikono tena juu, nataka tuokoke zote. Useme Bwana Yesu, nakuja mbele zako, natubu dhambi, uovu na makosa niliyotenda.
Uovu na makosa Niliyotenda.
Ewe Yesu, nisamehe.
Ewe Yesu, Nisamehe.
Futa jina langu kwa kitabu cha wafu na ukaliandike kwenye kitabu cha uzima, mahali utanikumbuka na utaniita katika siku za mwisho.
Futa jina langu kitabu cha ukaliandike kwenye kitabu cha mahali utanikumbuka na Katika siku za mwisho.
Nimekataa shetani na nimekubali Yesu Kristo kama Mwokozi, tegemeo na kimbilio ya maisha yangu.
Nimekataa shetani, nimekubali Yesu kama Mwokozi, tegemeo na kimbilio Maisha yangu.
Kuanzia sasa, shetani tumetengana na mimi nimeokoka, nimekuwa kiumbe kipya.
Kuanzia sasa, shetani tumetengana, na mimi nimeokoka, Nimekuwa kiumbe kipya.
Amen.
Amen.
Baba ni asante, wabarikishe, wape wokovu wa haki na wokovu wa kweli. Amen.